Leo tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2024 nimefanya kikao na mwenyekiti wa kikundi cha Songwe Gold Family pamoja na MC Luvanda. Tumejadili mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni maandalizi ya maonyesho ya dhahabu yatakayofanyika tarehe 12 na tarehe 13 katika wilaya yetu ya Songwe pale kata ya Saza. Lakini maonyesho yale yatafuatiwa na tamasha kubwa litakalofanyika tarehe 14 pale Chunya kwenye ukumbi wa Omari Hoteli. Yapo mambo mengi sana yatakayofanyika kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 14. La kwanza, ile siku ya maonyesho pale Saza, wachimbaji wadogo wadogo, wakati na wakubwa watapata fursa kwanza ya kubadilishana mawazo, uzoefu, lakini kubwa kuliko yote kuonyesha zana mbalimbali wanazozitumia katika shughuli za uchimbaji wa madini. Lakini lingine pia hata wanunuzi wa dhahabu kutoka maeneo mbalimbali watakuwa pale. Lakini tarehe 14 kwenye tamasha lile pale Chunya, yapo makundi mbalimbali yatakayopewa tuzo. Wapo wachimbaji chipukizi, wapo wachimbaji wanaolipa kodi kwa uaminifu serikalini, lakini pia itatolewa elimu. Kuna watu wa OSHA, taasisi za fedha kama benki, CRDB, NMB na kadhalika. Naomba nitumie nafasi hii kuwaalika wananchi wote wa wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe, lakini pia na Watanzania kwa ujumla wajitokeze washiriki maonyesho haya muhimu kwa maslahi mapana ya taifa letu, lakini pia na sekta ya madini katika wilaya yetu ya Songwe na mkoa wetu wa Songwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Engineer Simon Shinshi, ni mkurugenzi mtendaji wa maabara za madini za Mine Labs Assay Laboratories Limited pamoja na SML Laboratories ambazo ziko katika maeneo yote ya uchimbaji wa madini hapa nchini. Nimefurahi sana kukutana na wageni wangu ambao wamekuja kutueleza kuhusu tukio ambalo litafanyika katika mikoa miwili ya kimadini ya Songwe pamoja na Chunya kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 14. Napenda kuwaalika pia kuwa promote wakazi wa Chunya na Mbeya kuweza kushiriki kwenye tukio hili kwa sababu ni nafasi ambayo ni adimu. Hawa ndugu zetu wameweza kutuandalia tukio kubwa kama hili, watatuunganisha sisi ambao tunafanya huduma za kusaidia jamii ambazo tunatoa huduma kwa jamii pamoja na wachimbaji pamoja na wadau wengineo. Kwa hiyo itakuwa ni platform kubwa sana. Kwa hiyo nawakaribisha sana muweze kushiriki kwa sababu pale kutakuwa na watu mbalimbali ambao wataonyesha teknolojia zao, pia watatoa ushuhuda wa mafanikio ambao wameyapata katika shughuli za uchimbaji.